Pamoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Bwana kwa imani utamiliki. Sema hivi, kupitia neno la Bwana, kupitia neno la Bwana na imani na matendo katika kufanya kazi utamiliki pesa zaidi ya mamilioni. Haleluya. Hauhitaji mtu kukudanganya na mafuta na maji. Haina sababu. Neno la Bwana na imani yenye matendo, unaingia kazini. Nilipata zile pesa, halafu ilikuwa ni jioni. Kuna sheli inaitwa, kabla hujafika lunch time pale, kuna sheli inaitwa Negero. Negero kwa hapo. Lile eneo ni mimi niliwasomea ramani na nikawatafutia. Bwana Yesu asifiwe. Waliahidi milioni 1 kunipa. Mwenye shamba, mwenye kiwanja aliahidi milioni 2.5 kunipatia pesa. Sasa nikifanikiwa nina shida, nataka ninunue haizi. Yaani nikifanikiwa mtumishi, kwa pesa hii nitakupa milioni 2.5 laki. Wale wakaahidi milioni 1. Shilingi ngapi? Yaani kama hujajua kwamba pesa zinachanganyaga, yani unakuta zinakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mji wa Tunduma una historia mbaya. Watu wakikuchora tu na 500,000 ndani wanakuja na bunduki. Ilikuwa ni majira ya jioni, pokea pale pesa zile, silver pale. Narudiji nyumbani. Yaani nikawa nahisi kama hata bodaboda naye nipakia au nikipanda gari nahisi kama watanichora kwamba huyu ana pesa. Basi nikavaa mjaketi wa ajabu ajabu, nikanunua pale pale mjaketi, nunua, kuweka zile pesa, nikaanza kutembea kwa mguu. Nikatembea, Roho wa Mungu akasema wewe mjinga wewe. Sasa kutembea kwa mguu, pesa ina harufu, watu watakuotea tu. Hebu chukua gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza nikawa bosi. Nimepanda kwenye taksi. Huyu bwana hebu nipeleke, kimbia, kimbia haraka sana. Kuna mtu anataka nimwahi kule juu, kule karibu na kibao cha mbu kule, kule juu. Nataka nimwahi. Simwambii kama nina hela. Nataka nimwahi mtu anataka kwenda Sumbawanga huko. Kumbe nina hela na mtu limekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake kuna kucha. Yaani no, nimeingia ndani. Nikasema sasa mke wangu, unaona? Mke wangu alibaki amepigwa na butwa. Sema hizi hela umeiba? Na kwa wizi sio mwizi, wewe ni mwaminifu. Umezikuta wapi niambie hizi hela? Au umeua mtu? Nikasema hivi miaka 2 iliyopita nilitamka nini mbele za Bwana? Kumbuka Bwana ametenda. Kuna watu wamenitafuta, wametoka Dar es Salaam wamenitafuta. Tunduma nzima wakaona mimi pekee ndio nafaa kufanya kazi yao. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana atakufanya kuwa wa kipekee. Hata watu wa mataifa wataleta fedha zao kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu. Acha wahangaike na makazi yao, wahangaike na vitu vyao katika mambo ya dunia, acha wahangaike. Wewe hangaika kumtafuta Bwana, hangaika kuwa na imani mbele za Bwana, hangaika na mambo ya ufalme wa Mungu. Wakati wote Bwana atakuinua. Atawafanya wale wale wanaokesha kwenye kazi zao watakuletea utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia mama, sasa tuachane na hayo mambo, acha kunihoji. Yaani pesa ina harufu. Hii pesa tunaificha wapi? Benki zimefungwa sasa hivi. Kwanza akaunti ya benki hatuna. Ya kuna maisha nimeishi maisha ambayo ni mabaya sana wakati ule. Lakini akili ikaja ikisema nenda kafiche chooni. Nikaenda chooni. Sema yani nitumbukize hapa zikiporomokea kwenye shimo. Roho Mtakatifu akasema mjinga wewe. Nikaenda kwenye kitanda pale chini, nikachukua sururu, nikatimbua, chimba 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 usiku wao kulikuwa visimenti, nikaenda nikachimba, nikafukia, nikasiriba. Hapo nikapumua, nikaenda kwenye kochi. Sikwenda, hakuna aliyepata amani ya kulala kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Milioni 3.5 laki. Pesa hizo. Asubuhi sikuamini kumepambazuka. Sikuamini kama kumekucha. Nikasema Baba nakushukuru. Asante kwa kunilinda na watu wabaya hawajaja nyumbani kwangu mahali hapa. Sasa nakuomba unilinde na kunitangulia Mlowo. Nilienda nikachukua pikipiki pale Mlowo mpya. Mpya. Inaitwa nini? Tibeta. Za kwanza kabisa. Nikawa tajiri wa kwanza kabisa. Tibeta. Ile mpya kabisa ya kwanza. Toleo la kwanza.
Haleluya. Nilikuwa sijui hata kuendesha, nikamwambia dogo, hebu njoo hapa. Mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Mgambo, ni mwanachadema Chadema sana, ni wadogo zangu wale. Anaitwa Nicholas Mwamlima, ni mabrigade wa Chadema. Huko kule juu kule. Alikuwa ni dereva wa Isa, tajiri.